Katika video ya siku ya leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza supu ya boga. Anza kwa kulikata boga lako vizuri. Ulimenye kabla ya kulikata au ulikate ndipo ulimenye. Supu hii ni nzuri kwa watu wote, okay? Kwa wale wanaohitaji kupunguza uzito, supu hii ina virutubisho vingi, nishati lishe kidogo, kwa hiyo ni rafiki kwako, ni rafiki kwa watoto, wajawazito na kadhalika. Unapokatakata vipande vyako, kata vipande vidogo vya kuiva haraka, au unaweza ukachukua kipande kizima ukakiweka kwenye oven kikaiva. Hapa tutakichemsha. Na mbegu za maboga pia ni nzuri sana, kuna madini mengi ya zinki ambayo hutakiwi kuyakosa. Ukishakatakata vipande vyako viweke kwenye chombo utakachopikia, kisha tutatumia kitunguu maji na tutaweka kitunguu swaumu kilichochanganyikana na tangawizi kidogo. Sio tu kwa ajili ya harufu nzuri, lakini pia inasaidia katika umeng'enyaji wa chakula. Tutaweka chumvi kidogo, weka chumvi kwa taste yako. Kisha tutaweka maji kidogo sana ili kuivisha. Boga halitumii muda mrefu kuiva, kwa hiyo usije ukaweka maji mengi. Kumbuka nimekuambia unaweza ukalioka, ukalipika bila maji likaiva, inaweza ikawa tamu zaidi. Ukishaivisha kipande chako cha boga, kitoe kiweke kwenye weka kwenye chombo kingine, tenganisha mbegu na boga. Mbegu utakula tofauti na hii boga tunaitenganisha kwa sababu tunaweka kwenye blender. Ukishaweka kwenye blender, chukua supu ya kuku au ya nyama yoyote, isiwe na mafuta mengi. Kisha utaweka kwenye mchanganyiko wako kwenye blender na kusaga. Ukishasaga inakuwa tayari kwa matumizi. Wakati wa kutumia unaweza ukagarnish kidogo kwa kotimiri, ukaongeza na pilipili manga iwe nzuri zaidi. Kuendelea kupata video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo utakavyojua mnazihitaji zaidi. Hakikisha pia una subscribe na bofya kengele iliyoko pembeni ya subscribe, kisha ubofye kengele ya kupata notification.